Hii safari ni nzito. Ninaona mvua yenye radi, yenye giza nene. Mvua ya radi yenye giza nene. Tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Hebu naomba andika tena. E Mungu, naomba irehemu nchi yangu ya Tanzania. This is our prayer people. Hebu naomba andika namna hii. E Mungu, ninaomba irehemu nchi yangu ya Tanzania. Omba, hata tamka hilo neno, andika hilo neno sehemu ya comment section yako. Hata kama uko mbali, hata kama hauko Tanzania, andika tu, hii ni nchi yako. Vitukuu na wajukuu watarudi hapa siku moja. Unajua hakuna mwema kati ya hawa wawili. Kuna anayemwaga damu ili aendelee kukamata nafasi yake, na kuna anayemwaga damu ili apate nafasi ya aliyekamata nafasi. Wote hawa dhamiri zao zinaweza kuwa ovu. Ndiyo maana kabla hatujaona ya kwamba kuna yeyote mwenye uwezo wa kutusaidia na kutuvusha hapa, kila mtu aliyeko hapa afahamu ya kwamba tunahitaji kuvushwa na Mungu wa mbinguni. Sio wakati wa kuweka uvyama, usiasa. Kila Mtanzania aingie kwenye magoti na ukatae machafuko. Nimpigie simu za watu wengi, si tunafanya hivi, si tunafanya hivi, si tunaua tu, si tunafanya hivi, si tutafanya hivi, si tumeshajua hiki, si tumeshajua. I receive a lot of information. But mimi kama mtumishi wa Mungu, hili ndio niwaambialo kila mmoja aliyeko hapa. Let us kneel down and pray for our nations. Haimshindi Mungu kuwaua kwa kansa maadui zetu au maadui wa taifa au wale wanaonia mabaya kwa ajili yetu. Haimuii Mungu ngumu. Wakapata ajali, wakakaa kwenye vikao vyao, wakaporomokewa na jengo. Hii safari ni nzito. Ninaona mvua yenye radi, yenye giza nene. Mvua ya radi yenye giza nene. Tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Hebu naomba andika tena. E Mungu, naomba irehemu nchi yangu ya Tanzania. This is our prayer people. Hebu naomba andika namna hii. E Mungu, ninaomba irehemu nchi yangu ya Tanzania. Omba, hata tamka hilo neno, andika hilo neno sehemu ya comment section yako. Hata kama uko mbali, hata kama hauko Tanzania, andika tu, hii ni nchi yako. Vitukuu na wajukuu watarudi hapa siku moja. Unajua hakuna mwema kati ya hawa wawili. Kuna anayemwaga damu ili aendelee kukamata nafasi yake, na kuna anayemwaga damu ili apate nafasi ya aliyekamata nafasi. Wote hawa dhamiri zao zinaweza kuwa ovu. Ndiyo maana kabla hatujaona ya kwamba kuna yeyote mwenye uwezo wa kutusaidia na kutuvusha hapa, kila mtu aliyeko hapa afahamu ya kwamba tunahitaji kuvushwa na Mungu wa mbinguni. Sio Sio wakati wa kuweka uvyama, usiasa. Kila Mtanzania aingie kwenye magoti na ukatae machafuko. Nimpigie simu za watu wengi, si tunafanya hivi, si tunafanya hivi, si tunaua tu, si tunafanya hivi, si tutafanya hivi, si tumeshajua hiki, si tumeshajua. I receive a lot of information. But mimi kama mtumishi wa Mungu, hili ndio niwaambialo kila mmoja aliyeko hapa. Let us kneel down and pray for our nations. Haimshindi Mungu kuwaua kwa kansa maadui zetu au maadui wa taifa au wale wanaonia mabaya kwa ajili yetu. Haimuii Mungu ngumu. Wakapata ajali, wakakaa kwenye vikao vyao, wakaporomokewa na jengo,